Nuru Yangu. Zaburi 119:130 imeandikwa, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Ni neno la Mungu, taa inayong'aa katika sehemu yenye giza. Kadri tunavyochunguza kurasa zake, nuru huingia moyoni na kumulika akili zetu. Kwa nuru hii tunaona vile tunavyopaswa kuwa. Tunaona katika neno maonyo na ahadi, na Mungu akiwa nyuma yake. Tunaalikwa kuchunguza neno hili kwa msaada tunapokuwa tunapitia magumu. Kama hatutakishirikisha kitabu kiongozi katika kila hatua na kukiuliza, hii ni njia ya Bwana? Maneno na matendo yatafunikwa na ubinafsi. Tutamsahau Mungu na kutembea katika njia ambazo hajaziweka kwa ajili yetu. Neno la Mungu limejaa ahadi za thamani na mashauri ya kusaidia. Haliwezi kushindwa, kwani Mungu hauwezi kukosea. Lina msaada kwa kila hali na mapito ya maisha. Mungu hututazama kwa huzuni anapoona watoto wake wakiliacha neno na kugeukia msaada wa kibinadamu. Yule ambaye kupitia maandiko atakuwa na uhusiano na Mungu atatukuzwa na kutakaswa. Kadri atakapokuwa akisoma maandiko yaliyovuviwa ya kusisimua ya mkombozi wetu, moyo wake utayeyuka katika upole na unyenyekevu. Atajazwa na nia kufanana na Bwana wake, kuishi maisha ya huduma ya upendo. Kwa miujiza ya nguvu zake, amelitunza neno lake katika maandishi tangu vizazi na vizazi. Kitabu hiki ni uongozi mkuu wa Mungu, huwasha taa zake mbele ili tuweze kuona njia tunayosafiria, na miale yake huangaza nyuma katika historia iliyopita, ikionyesha amani kamilifu ambayo katika akili iliyopo gizani huonekana kama makosa na ugomvi, ambayo huonekana kwa walimwengu kama maajabu yasiyoelezeka. Watoto wa Mungu huona nuru na uzuri wa kupendeza. Furaha ni kwa mtu ambaye amegundua kuwa neno la Mungu ni taa ya miguu yake na mwanga wa njia yake, nuru inayong'aa mahali penye giza. Ni uongozi kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu. Tuombe. Asante Baba kwa sababu wewe ni nuru yetu na bado hujatuacha yatima, umetuachia neno lako. Tujifunze kwalo, tukapate kuiuliza na kuishi maisha yanayokupendeza. Basi utusaidie siku ya leo, tunakabidhi mikononi mwako. Kwa jina la Mwana Yesu Kristo, amina.